Sasa unaweza kusema kwamba Steve Nyerere amekubali yaishe baada ya kuamua kumwomba msamaha msanii ommydimpoz. Steve Nyerere leo hii tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2019 kupitia mtandao wake wa Instagram ameamua kuposti taarifa fupi inayoelezea nia, dhamira ya kuweza kumwomba msamaha ommydimpoz kufuatia kauli yake aliyotoa miezi kadhaa iliyopita juu ya hali ya afya msanii ommydimpoz na kwamba hataweza kuimba tena kwa mujibu wa yeye Steve Nyerere. Sasa leo kupitia Instagram yake Steve ameandika hapa na nukuu: kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kumwomba radhi ndugu yangu Dimpoz kwa namna alivyoipokea kauli yangu niliyoitoa dhidi yake, na zaidi niombe radhi wa Tanzania wote na wapenzi wa sanaa. Binadamu unapoona hapo umekosea, busara inatutaka kukiri kukosea, nami nakiri kukosea kutokana na ile kauli yangu dhidi ya ommydimpoz. Lakini ifahamike kwamba kauli ile haikuwa namtakia mabaya ommydimpoz, hapana. Ila kama ilivyokuwa tunapata taarifa, kwa kweli zilikuwa zinatufikia na kutukatisha tamaa sana. Ameandika hayo Steve Nyerere. Mengi yameongelewa, lakini mfahamu kuwa sikuwa na nia mbaya au nilikuwa na ugomvi na ndugu yangu huyu ommydimpoz, bali kama binadamu hutokea kuteleza kwenye kuzungumza. Hivyo naomba swala hili lisiweze kuchukuliwa kama nia ovu dhidi ya ommydimpoz, hapana. Lakini tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu hufanya miujiza yake kutokana na sababu fulani. Hivi miujiza ya kumuinua ndugu yetu na kurudi kwenye kazi yake inatokana na imani aliyokuwa nayo ommydimpoz kwa muumba wake. Najua mimi niliteleza kuweza kusema kwamba Dimpoz hatoimba tena, lakini sikuwa na nia hiyo kwamba natamani Dimpoz asiweze kuimba, hapana. Hivyo pamoja na vichekesho mbalimbali vinavyotolewa juu yangu, mimi nafurahi sana, kwani vinazidi kuupaisha wimbo mpya Ni Wewe wa bwana ommydimpoz. Na ndugu yangu, napenda pia kuchukua fursa hii kuwaomba Watanzania na wapenzi wa muziki kumsupport ndugu yetu ommydimpoz ili aweze kuzidi, lakini pia tusisahau kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuimarika kiafya. Amen. Aliandika hayo msanii wa vichekesho Tanzania Steve Nyerere kufuatia watu wengi kumshambulia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kabla sijatoa baadhi ya utani ambao umewahi kutolewa na bana watu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye post aliyoposti Steve Nyerere, chini kuna baadhi ya Tanzania walitoa maoni yao. Dude Bongo, msanii wa muziki wa filamu kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, ameandika, wewe ni binadamu kwa kweli, hongera sana kwa kuomba radhi, acha watu waje na jingine. Ameandika hayo Dude kupitia ukurasa wa Instagram wa Steve Nyerere kwenye upande wa maoni, yani comment. Mmoja anaitwa Vichekesho Videos anasema, ila Steve, vingine usio msemaji wa maisha ya wengine, tatizo napenda sana kiki kaka, mingine acha tu ya kupite, ona sasa umechutama baada ya kubishana sana. Ameandika hivyo. Mwanadada mwingine anaitwa Temptetes ukiwa ameandika, ukiwa unapata taarifa huwa unapata muda wa kutafakari, kuchuja kabla ya kuongea, kwani wewe ni mpokea habari tu, unaweza elewa au usielewe habari yenyewe. Kibaya zaidi, wewe ni msanii na kioo cha jamii, umekuwa na kimbelembele sana kwenye issue ya Ommy on the point, mpaka watu wanajiuliza what was your motive. Kingine, ulikuwa sio msemaji wa familia ya ommydimpoz. Hukufanya mara ya kwanza, umefanya mara kadhaa. Unafiki kwako mbinguni huendi. Watu wafupi mna matatizo gani? Unaomba msamaha leo na the damage was already done. We are not quite sure if you mean it bro. Kwani kila mtu anakugonga kwa unafiki wako. Have you tell with one. Wengine wanakuwezea kukueleza ukweli. Inaonekana umezoea vifo sana, ndio maana unapojipatia japo kula yako. Sasa naona hiyo ommydimpoz imebuma, unatapatapa tu. Bro, be careful. Siku nyingine unaweza kufanya familia nyingine zikashindwa kukuvumilia na kuweza zikakufanyia mizengwe, unapotezwa mazima. Ameandika hayo mwanadada huyo maarufu kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Temchitezes. Pamoja na huyu Ansi amesema, nilisema mimi hata mtu uwe na mabaya gani, mazuri hawezi kukosa, namna mkamilifu chini ya jua. Steve Nyerere jembe ni jembe, akiweka alama ya kukubaliana na maombi ya radhi yaliyotolewa na msanii wa maigizo Steve Nyerere. Ni maoni ya watu mbalimbali ambao wameandika kupitia mtandao wa Instagram kufuatia kauli ya Steve Nyerere. Nikukumbushe pamoja na kwamba Steve Nyerere kuomba radhi, lakini chanzo kikubwa ilikuwa kwamba ndugu yetu ommydimpoz alikutwa na maswaibu ya kuugua swala zima la koo.
Na akatibiwa kwenye mataifa mbalimbali ukianzia nchini Kenya, Nairobi, akaelekea nchini Afrika Kusini, alikaa kwa muda mrefu, akarejea Nairobi, akaja Tanzania muda mfupi baadaye tena akarejea Nairobi kabla ya kuelekea nchini Ujerumani ambako alikwenda kupatiwa matibabu. Sasa Steve Nyerere, wakati taarifa zinatoka za Ommydimpoz, aliwahi kufanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha radio ilionyesha Ommydimpoz sauti yake imebadilika sana, na ilielezwa kwa mujibu wa maripota kwamba kungekuwa na uwezekano mdogo sana Ommydimpoz kuweza kuimba tena na sauti yake kutoka, lakini Mwenyezi Mungu amejalia heri na sasa Ommydimpoz ameweza kuimba tena. Ana rekodi yake inafanya vizuri sasa kwenye mtandao, ikiwa imetazamwa na zaidi ya watu 900,000, ikiwa inatafuta watu milioni 1, inayokwenda kwa jina la Ni Wewe. Unaweza kupita kwenye biography au kwenye YouTube channel ya Ommydimpoz kuweza kuangalia video yake mpya. Steve Nyerere amekubali yaishe na ameamua kuomba radhi, anasema muungwana akikosea basi uchutama. Taarifa hii kufikie hapo ulipo kwamba Steve Nyerere akubali yaishe.